Turudi hapa ndani ya studio ambapo kama nilivyokueleza ni kwamba leo hii tunaangazia afya ya kinywa na meno. Niko na daktari wa meno ndani ya studio, Dr. Peter Irungu, ambaye atatueleza mengi tu, na iwapo utakuwa una maswali ungependa kumuuliza daktari kuhusiana na mada yetu, nambari zetu ni zile zile 22422, kisha baadaye tutaweza kufungua laini za simu ili uweze kuzungumza na daktari moja kwa moja. Karibu sana daktari.
Asante Mwanahamisi.
Naam, naona umejihami tayari na aina mbalimbali ya vinywa. Bila shaka utatueleza baadaye maelezo kuhusiana na kila kifaa ulichotuletea kwa hivi sasa.
Ni kweli.
Kwa hivi sasa tunataka tujue afya ya meno na kinywa ni nini haswa na kwa nini inakuwa ni umuhimu mpaka kuna madaktari ambao wanakwenda wanakaa wanasomea. Mwanzo daktari huwa mnasomea miaka mingapi wa meno?
Daktari wa meno huwa anasomea kuanzia miaka 5 kwenda juu.
Miaka 5.
Miaka 5, kwa sababu daktari wa meno lazima awe kama daktari wa mwili. Medical doctor. Ili ukishasoma mambo yote ya mwili ndio una specialize, unaambiwa sasa enda ushike meno na kinywa na kila kitu kilichozungukwa na mdomo wako. So that sasa unakuwa wewe ni wewe unaelewa hapo kabisa, unaacha wale madaktari wengine wakiendelea na mwili huo mwingine.
Kwa hivyo mnaanza kusoma
Pamoja, tunaanza pamoja na madaktari wote.
alafu nakuja una specialize sasa.
Kuja kumalizia ndio una specialize, unaingia sasa kinywani. Sasa unapata kwamba hapo ndio unaelewa zaidi sasa. Lakini si kwamba hautaelewa mambo mengine ya mwili. Na ndio vizuri watu waelewe kwamba daktari wa meno huwa anaelewa mambo mengi, na anaweza kuwa daktari wako wa kwanza kujua kwamba uko na shida ingine ya mwili wakati umemtembelea tu kwa shida ya meno. Daktari mzuri wa meno anaweza kuangalia aone vile unapumua, akwambia naona kama uko na shida ya mapafu. Daktari aliyesomea na atakwambia hii shida, naona kama hata roho yako inaweza kuwa iko na shida juu ya vile unapumua, vile unakohoa kohoa, labda ukijaribu kuongea na daktari. So ni vizuri watu wawe wanatembelea madaktari walio somea mambo ya meno, kwa sababu kuna wengine wengi humu ndani ndani Kenya ambao sio madaktari wa meno lakini wanajiita madaktari. Na
Ukizungumzia hilo daktari, kuna watu, kuna visa ambavyo tunavijua, mtu amekwenda kung'olewa jino, unaambiwa daktari ameenda kashika nerves sijui gani, yule mtu hawezi tena kufunga mdomo, mwingine amekwenda sijui ameparalyze nini.
yes. Yes. Amegonjeka. Mwingine amefura. I think miezi kadhaa iliyopita kuna mtu mmoja alifariki kwa sababu tu ya jino. Hilo tu jino. Ameenda kwa watu ambao ni makurutu, anajipata kwa shida. So tungependa watazamaji wetu wajue kwamba jino ni pande moja ya mwili wako ambalo wanafaa kulibeba na uzito sana. Watu waache hilo jambo la si ni jino tu kutolewa. Si kuna mtu ako na hospitali na hapa kwa estate, wacha niingie.
Jino la niuma tu mara moja nikalitoe.
Hapana, jino likitibiwa vibaya unaweza pata kwamba ugonjwa utaingia katika hilo kidonda, hicho kidonda kitaachwa hapo, na unaweza jipata na mashida mengi sana yanaweza enda hadi kwa moyo wako, ama upate ugonjwa wa bacterial infection, upate mwili wote sasa umegonjeka na uanze kupata vitu tunaitanga panorganic failure kwa sababu ya jino tu moja kutolewa vibaya. Labda ule alikung'oa ameling'oa na vyombo ambavyo ni vichafu, kwa hivyo vimejaa wadudu. Wakishaingia kwa mwili wako unapata what we call bacteremia, damu yako inajaa wale wadudu wa ugonjwa. Wakishaenda wanaanza kuua mwili wako polepole. So ni vyema tu watu hao wanatembelea madaktari ambao wamehitimu, na ni rahisi sana kujua daktari ama hospitali kama iko na madaktari wamehitimu. Unaingia tu kwa simu yako, unaingia kwa website ya Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Utapata hapo mahali umeandikiwa usearch. So ukiweka jina la hospitali ama uweke jina la huyo daktari amekwambia Dr.
Mfano jina lako sasa, tukienda tukisema Peter Irungu tutapata.
Peter Irungu. Yes, utapata. Unaweza search kihospitali ama kidaktari, itakuelezea hapo. Ukiambiwa usearch kidaktari, andika Dr. Peter Irungu, itakuletea huyo yuko kwa register yetu na huyo amehitimu. Ukiweka jina la hospitali kama yetu inaitwa Shine Dental Clinic, utapata kama hiyo hospitali imekubalishwa. Ukipata haliko, ni vizuri utembee tu vizuri uende utafute hospitali ingine.
Muhimu zaidi nadhani mtazamaji tumesikia, utakapokwenda katika hospitali yoyote ya meno hakikisha kwamba unachukua hiyo hatua ya kwanza, japo ule uchungu, unajua mara nyingi mtu unakwenda hospitali una ule uchungu, unataka tu ili jino ling'olewe basi nitulie, lakini ni muhimu kwanza tuthibitishe.
Yes. Chunge sana. Ndio.
Kabla ya kusonga mbele na kabla nisahau, kuna hii condition hapa umetaja, hata kui-pronounce pia naona sija nikai-pronounce vibaya. Kuna mtu ambaye alikuja
Trigeminal neuralgia.
Hii nayo manake huyu alonitumia yeye anasema alipata tatizo lake baada ya kwenda kutolewa jino.
Mishipa.
Hii nayo ni gani?
Kunayo mishipa ya fahamu ambayo tunayo kila mahali mwilini mwetu. Mishipa ya fahamu ndio tunaita nerves. Nerves kazi yake ni kusense ama kusikiza mwili unasemaje. So ni vile unaweza jikwaa kidole, lazima uhisi uchungu. Kwa nini? Kwa sababu hizo mishipa zimejua kwamba huu mtu amejikwaa na amegongwa kidole. Ukiweka mkono wako karibu na glasi moto, lazima uondoe, kwa sababu hiyo mishipa imesense kwamba kuna kitu moto hapo na utachomeka.
Kuna hisia fulani
So hii mishipa kuna aina tofauti, na kunayo mshipa mmoja very interesting, inaitwa trigeminal nerve. Huo mshipa una supply hii area ya mdomo hapa na uso. Huo mshipa kazi yake ni kusense vitu kama baridi, uchungu, vitu kama kudungwa na kitu, ama pia kujua mdomo wako uko wapi, inaitwa proprioception. Ukifungua mdomo unakumbukanga unafunga, kwa sababu imejua mdomo wako umefunguka. So huu mshipa kuna tatizo kubwa sana ambalo tuko nalo siku hizi, na hilo tatizo ni kama linaendelea kunawiri, ambako huo mshipa ni kama unaenda unagonjeka. Hatujaelewa kabisa kama madaktari nini kinachofanya huo mshipa ubehave vile una behave. Unapata kwamba mshipa umeanza kutoa signals ama kutoa zile senses za uchungu. Huo mshipa unakuambia kwamba jino lako linauma sana, na wakati huo jino haliumi. Hiyo ndio inaitangwa trigeminal neuralgia. Hiyo ni shida very interesting, kwa sababu ukienda kwa daktari ambaye hajasomea, kwa kweli utang'olewa meno zako zote. Kwa sababu kila siku ukiumwa na jino moja, ukienda ung'olewe, kesho ule mshipa bado unasema ni hilo jino lingine. Kwa hivyo tunaonanga wagonjwa wengi wakitufikia, wale ambao wameanzia kwa wale madaktari hawajasomea, wanatupatanga kama wameng'olewa meno line mzima mpaka hapa mbele. Kwa sababu gani? Vile tu huyo amekwambia kwamba wakati alipong'olewa jino ndivyo alipata shida ya trigeminal. Hapana, it is the other way round. Lazima alipata hiyo shida, huo mshipa unaanza kufire tu hizo signals za uchungu, lakini si ati kuna mahali mdomo wako uko na uchungu, hakuna mahali
ambapo kuna injury pengine.
hakuna injury, hakuna mahali uko na kidonda, lakini huo mshipa unasema kuna kidonda kwa hiyo mdomo, kuna uchungu sana.
Sasa tatizo kama hilo mnalishughulikia vipi?
Hilo linatibiwa kwa njia ya madawa, kwa sababu cha muhimu sana ni kufanya diagnosis ile right, kwamba useme hapa sio jino lako. Watu wengi huja na wanatuonyesha ni hili jino, daktari toa hili jino, tunamwambia hapana, hatuguzi hilo jino, kwa sababu kulingana na vile dalili zako zinaonyesha huu ni uchungu wa nerve ya trigeminal nerve. So kuna dawa sisi hupea watu ambazo zinaenda zinatuliza hiyo nerve. Unapata sasa ule uchungu umeenda na haujang'olewa jino na hakuna jino umetibiwa, kwa sababu utapata watu wengi wakifanyiwa what we call mistreatment. Ashaanza kutibiwa meno moja, ameambiwa afanyiwe root canal treatment kwa sababu anafikiri ndilo linauma, alafu ikishamaliza unapata huo uchungu haujaisha. So ukiwa na uchungu kama huo, ni vizuri tembelee daktari aliyehitimu, kwa sababu sio mauchungu zote kwa mdomo huletwa na meno. Hizo za nerves ni very delicate, na huwa inahitaji mtu anaelewa ili ya differentiate uchungu wa meno na uchungu wa trigeminal nerve. Jambo la muhimu kwamba la uchungu huo ni kwamba uchungu unakuanga what we call a short duration. Uchungu unakudunga mara moja na unaenda. Kama tunaongea hivi, unaona nimenyamaza tu, nimeacha kuongea, unaniuliza nini mbaya? Nakwambia kuna uchungu lakini umeenda. Hiyo ndio trigeminal nerve. Lakini uchungu wa jino unaumanga masaa mengi, mtu anakuambia usiku mzima sijalala. Hiyo ndio tofauti ya uchungu wa nerve na uchungu wa jino.
Sawa sawa.
Yeah.
Tueleze kwa nini nyinyi kama madaktari mnaona ni muhimu sana mtu kuzingatia afya ya meno na kinywa.
Jambo la kwanza Mwanahamisi ni kwamba meno yetu yaliumbwa na Mungu na yakawekwa mdomoni mwetu, na kila mtu mzima ako na meno 32. Although kuna watu tunakubalisha wawe na meno zaidi, sijui kama unajua hivyo. Yeah, yanaitwa supernumeraries.
Yanamea wapi?
Yanamea tu huko katikati ya meno yako. Unapata kwamba kuna meno zimeongezeka huku tu katikati, zingine zinaongezeka lakini zinatokea kando na kando kama hakuna nafasi ya kutoshea. Yanaitwa supernumerary.
Na hizo hazifai kutolewa.
Hazifai kutolewa, lakini kama zimekaa vibaya ama zinaleta shida yote, maybe zinakuumiza kwa ulimi, wakati huo tunaweza zitoa. Lakini kunazo zoumea vizuri sana kwa laini vizuri sana, na unapata uko na meno zaidi ya 32. Pia kuna watu wako na meno chache chini ya 32. Unapata kuna mtu mwili Wake haukukumbuka kwamba kuna jino fulani linafaa kumea mahali. Unapata mwili mtu amemea meno zote lakini mbili haziko na haziko na haziko.
Na ataishi hivyo bila.
Hiyo nayo ni kawaida. Ataishi hivyo na hiyo ni kawaida sana. So meno yetu yalipowekwa kwa mdomo na Mwenyezi Mungu yalikuwa na kazi muhimu sana. Kwanza, sijui kama ushaipatana na mtu hana meno, hana jino hata moja, usikie mpaka speech yake ama maongelezi yake haezi tamka maneno mengine vizuri.
Hata maumbile yako tofauti.
Hata maumbile ni tofauti kwa sababu meno yameshikilia mpaka mdomo wetu, yameshikilia mashavu. Ukishatoka meno yote unapatanga huku mashavu yameingia ndani, unapata ni kama mtu anatafuna mashavu. Kwa hivyo meno tunatakanga mtu ayatunze kwa sababu ni part muhimu sana ya mwili wetu. Meno ndiyo tunatumia kutafunia chakula. Sijui nani anaweza survive sana ama anaishi miaka mingi bila kula chakula, kwa sababu chakula ndicho kinatupa nguvu. Kwa hivyo watu waache kucheza na meno, kwa sababu watu hucheza na jino moja moja wanajipata mdomo yote umeisha meno. Kwa hivyo tunatakanga watu wachunge meno yao ili tuweze kuwa na maisha bora. Utafune chochote unachopewa, uweze kuongea na watu vile unavyotaka, kwa sababu kuna kitu kinaitwa self esteem. Unapata kwamba mtu akishapoteza jino la hapa mbele anaongeanga kama amejificha hivi. Mkicheka anacheka nusu. Kwa nini? Kwa sababu anasikia aibu kwamba hawa watu wataona uso yangu ni mbaya. Kwa hivyo meno ni yo ukamilisha sura yetu.
Kweli.
Na meno ni muhimu sana. That's why tunatakanga watu wachunge meno. Njia ya kwanza ya kuchunga meno ni kupiga mswaki kila siku. Watu wengi labda wajui kwa nini, mbona tunapiga mswaki. Tunapiganga mswaki kwa sababu ya kutoa uchafu ambao unakuanga kwa mdomo wetu. Huo uchafu unaweza kuwa umetoka kwa chakula ambacho tunakila, ama unakuwa ndani mdomo wetu uko na mate, na kwenye mate kuna bakteria zinakuanga zinatembea huko, hizo tunaziita normal flora. Kwa hivyo si bakteria za kutafuta dawa ati unataka kuzimaliza. Hizo ni normal flora. Kila wakati zinazunguka kwenye mdomo wako. Na kuna kitu kinachotengenezwa na hizo bakteria kinaitwa dental plaque. Dental plaque ama utando wa meno unapata ni kalea kadogo kama ka nylon kanalalia meno yako yote. Sijui kama unasikianga hivyo asubuhi unashindwa, hii meno yangu imefunikwa na kakitu. Lakini ukishapiga mswaki unasikia oh, sasa imetoka. Hiyo inaitangwa dental plaque. Ni hizo bakteria na uchafu na mate zinazolalia meno yako wakati haujapiga mswaki.
Sasa tumwangalie yule ambaye hapigi mswaki. Ina maana hiyo plaque amekuwa nao ya leo, akaja akala chakula kikaja pale akalala.
Ukikosa, ndio hiyo, kesho ikaongezeka.
Ama ndio mara nyingine utakuta mtu akifungua mdomo pia unaona ni kama meno yako na yani layers nyingi nyingi za vitu ambavyo
Kesho ndio hizo nyeusi nyeusi unazipata hivyo.
kabla ifike nyeusi mwanzo utapata ni kama ni yellow yellow.
Sasa yellow yellow ndio hiyo plaque. Ikishakaa hapo kukosa kupiga mswaki inaanza kukauka, yanakuwa majiwe sasa ama tumawe. Hiyo ndio tunaita calculus ama tata. So ikishakuwa jiwe sasa hata upige mswaki aje haiwezi toka. Utu tumawe mawe tweusi uto ndio hatutokangi. Labda uende kwa daktari wa meno akusafishe na mashine ndio inaweza toa hizo zinaitangwa mawe za ama plaque, sio plaque, calculus ama tata. Ukikosa kutoa hizo miaka mingi unapiganga mswaki mara moja tu, kesho unasahau, unarukisha tena, unaanza kupata ugonjwa wa gum, ufizi.
Fizi.
Unapata ufizi wako umeanza kufura, umeanza kutoa damu na pia unaanza kutoa harufu mbaya kwa mdomo. Hiyo ndio tunaitanga gum disease. Ukigonjeka sana huo ufizi unapata kitu inaitwa gum loss. Unapata kwamba ufizi wako umeanza kuondoka na meno yako yameanza kuwa marefu. So unapata kuna mtu anakuongelesha, unaona meno yake yakiwa marefu, especially watu wakizeeka, kwa sababu huu ni uchafu umekuwa kwa miaka karibu 20, miaka 30. Unapata ufizi wako umeondokea uchafu. Ufizi hawezi keti mahali uchafu upo. Kwa hivyo ukikosa kupiga mswaki vizuri, ufizi ndio unaondoka, jino linaanza kuwa ndefu, alafu mwishowe jino linaanza kutingika. Baadaye unapata umeanza kupoteza meno yako pole pole. Kuna watu husema nasikianga tu jino limetingika, linaanguka, analishika na mkono. Hiyo ndio tunaita severe gum disease, na solution yake ni rahisi sana. Mtu anafaa aje tu kwa daktari wa meno kila mwaka, uje usafishwe meno mara mbili. Hata kama unapiga mswaki mara 5 kila siku, ujue kwamba hutaweza kukimbizana na hiyo plaque ambayo tunasema ukishapiga mswaki ukimaliza dakika 5 mdomo wako unakuanga umetengeneza a new plaque layer. Kwa hivyo ni vyema ujue kwamba hiyo ni cat and mouse game, unakimbizana na uchafu katika mdomo wako. Ukikaa sana miaka mingi bila kuoshwa meno, utapata sasa ufizi umegonjeka, ule mfupa ambao umeshikilia meno pia unateremka. Sasa utapata meno yako yanaenda yakilose support ama yanaenda yakipoteza ile kushikiliwa na mfupa, na mwisho unapata meno yako yametingika na yametoka yote.
Umesema inapendekezwa mtu angalau amwone daktari ili aweze kusafishwa meno tu na kuangaliwa afya yake kwa jumla angalau mara mbili.
Mara mbili.
Kuna wale wenye wasiwasi, mtu wakati wowote yeye anataka maybe baada ya mwezi, miezi miwili, kuna hatari ya kusafisha zaidi?
Hakuna hatari yote. Hakuna hatari kwa sababu vyombo tunavyotumia kusafisha meno yako havina hatari yote kwa jino lako, haviingii kwa jino lako ndani. Ni kama vile mtu upanguza hili meza. Kwa hivyo hakuna kitu kitapotea, hakuna kitu kitaharibika, ni uchafu tu ambao tunatoanga. Na unaweza pata daktari mzuri anaweza kueleza kwamba sio ni meno yako yakiwa machafu, hata kama unataka tuyasafishe, wacha tu tuyepe mwezi mwingine moja ama miwili. Kwa hivyo daktari akishakuashua ama akishakuambia kwamba hauna shida yote, ni vyema unasema wacha nitarudi baada ya miezi 6. Kwa hivyo hakuna hamu yoyote ya kusafisha meno yako mara mingi zaidi.
Sawa sawa, wacha tupate mapumziko kidogo, alafu tukirudi uje utueleze ni magonjwa gani ambayo sana sana yanajitokeza katika meno na kinywa, na pia tujue ni kina nani ambao wako katika hatari ya kupata maradhi hayo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea, na kama nilivyokueleza, iwapo unataka kumuuliza daktari swali lolote, kumbuka kwamba nambari zetu za arafa ni 22422. Tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usibanduke ulipo.